Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Uliokuwa unataka linifike umefanikiwa. Maana toka umekuja nyumbani kwangu ni mabalaa tu yananifuata.
Sasa nenda kakae chini utafakari, upambane na hali yako. Do you understand me?
Kuna maafisa wa TRA wamesema wamekuja kufunga ofisi.
Kwani kuna tatizo gani?
Miliki zako zote zinaingia kwenye madeni kama kuna kasoro yote ambayo itaonekana.
Mungu wangu. Nilishakwambia kuja kwangu haisaidii kitu chochote.
Hayo ni mambo yangu binafsi, nitapambana nayo mimi mwenyewe.
Mpenzi wako yuko wapi? Maana siku ile mlionyesha mapenzi ya njiwa sana.
Close my door when you're out.
Naona unaendelea vizuri sasa. Hauna haja ya kuwa na hofu tena. Ila unahitajika kuhudhuria hapa mara kwa mara.
Oh, sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana daktari. Lakini huoni kama kila siku mimi kuwa nakuja hapa inaweza kaniletea matatizo? Alafu mimi namhitaji sana huyu mtoto.
Huna haja ya kuwa na hofu kuhusu hilo. Kila kitu kitaenda sawa.
Okay.
Ila kwa ushauri wangu tu unatakiwa uje hapa, maana unatakiwa uwekwe bed rest kwa sababu miezi imekaribia hii. Ila haya yote yanawezekana baada ya kushauriana na mumeo na kukubaliana.
Okay, sawa. Nashukuru sana. Nitashauriana na mwenzangu, tutaonana siku nyingine. Shukrani sana. Uwe na kazi njema.
Asante.
Bye.
Mvinje. Mbona umetoka huko na furaha sana? Vipi, umeamua tazama pacha ni?
Mambo mengine wacha yakupite Mvinje.
Hapo ndo unapokosea Mvinje. Kwa sababu mimi na wewe hatutaki tufichane chochote. Usisahau kwamba mimi na wewe ni sawa sawa na mate na ulimi. Unanielewa sijui? Alafu usisahau huku mtaani kuna habari nzuri na kutengenezea. Sasa kwa sababu wewe unanificha mambo yako, na mimi nitakuwa nakuficha, na mimi nitakuwa sikwambii.
Ah, tulia utaniwi. Lo. Sasa sikiliza, huko ndani daktari kanipa habari nzuri, yaani kanifurahisha.
Wewe.
Sasa hapa naenda kumwambia baba watoto, halafu ndo nitakuja kukupa wewe umbea.
Yaani mimi mwenye professional yangu niko hapa. Unataka utoe habari hapa uzipeleke kule, alafu zitoke kule ndo zinifikie mimi. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uniambie mimi, alafu mimi ndo nitoke hapa nizipeleke kule.
Hebu tulia. Wewe wasiwasi kwa nini? Eh? Twende bwana, atakwambia mbele ya safari.
Hmm?
Twende.
Abi mpenzi wangu, yaani mpaka mambo yanafikia hatua hii umeshindwa kuniambia chochote?
Nimekwambia hayo ni mambo yangu Jordan. Nitadili nayo mimi mwenyewe.
Dada Abi, inabidi nijitayarishe na safari ili niwahi mabasi mapema.
Sikia Wande. Fanya unachoweza. Mimi ninachohitaji kwa sasa hivi ni utulivu tu. Pesa yako nilishakupatia. Ehe, na wewe unataka nini?
Ninajua kama una hasira na mimi, lakini kipindi hichi ni kipindi ambacho unahitaji faraja kuliko kukumbuka maudhi. Hebu angalia, mfanyakazi wako anaondoka. Sasa nikikutenga mimi utabaki na nani? Mimi nachokuomba ni kitu kimoja tu, twende tukaishi nyumbani kwangu mpaka tutakapopata hatima ya jambo hili.
Jordan, unajua mimi sipendi watu wajue matatizo yangu.
Sasa hapo ndo unapokosea. Tena nataka unisikilize katika umakini mkubwa sana. Yaani katika hao watu hao, Jina langu liondoe kabisa katika orodha. Mimi ni mtu muhimu sana katika maisha yako. Narudia tena, twende tukakae nyumbani kwangu. Alafu hayo masuala mengine yatajirekebisha taratibu tu. Yaani kadri siku zinapozidi kuongezeka, basi mambo yenyewe yatakaa taratibu. Unajua matatizo haya ukiwa nayo yako peke yako ndio yanazidi kuwa makubwa. Lakini ukipata ni bega, ile bega la kuegemea ama kifua cha kudondosha chozi lako, yaani utaona mwenyewe, yaani wewe utaona tu kwamba hii faraja jinsi inavyokuja taratibu tu. Hebu nakwambia tena, kama umekutenga hao, mimi siwezi kukutenga. Mimi nipo kwa ajili yako na kupenda sana. Unajua, nishazungumza na msaidizi wa kazi. Tukitoka hapa tutampitia wakati tunaelekea huko nyumbani. Ninachokuahidi, twende ukakae nyumbani kwangu, utaishi maisha yenye furaha na amani tele. Mimi sitaki kukuona ukiwa katika huzuni hiyo. Sitaki kabisa. Karibu. Jenny, mabegi tu yache hapa hapa. Suzy, kuna mabadiliko kidogo yametokea. Huyu hapa anaitwa Jenny. Atakuwa msaidizi wa kazi hapa nyumbani.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante.
Ya, sasa cha kufanya ujiandae ama jitayarishe. Ya wakati mimi natoka nikupeleke nyumbani.
Sawa.
Sawa sawa eh? Okay. Unajua kila wakati yanapokuja mawazo hayo, jaribu kutoyapa nafasi zaidi. You know what? Mimi nataka kumwona yule mwanamke jasiri amesimama tena mbele yangu.
Au umefanya hivyo kunisahaulisha kile nilichokuwa nikikihisia, au sio?
Hapana, wala sina sababu hiyo na wala sina siri inayokuficha. Tulia, muda ukifika tutaongea. Suzy, mwambie mama nimeshindwa kuingia ndani kwa sababu majukumu ya kiofisi bado naendelea nayo.
Kwa hiyo yule umekuja naye pale ndo amechukua nafasi ya Dalili? Na kwa nini imekuwa mapema sana?
Suzy. Unajua wakati mwingine maisha inabidi yaendelee, si ndio? Alafu kumbuka sisi ni binadamu tunahitaji ya kimwili. Isitoshe hata Yolia alikosa subira katika kujibu swali lako.
Una hakika atakuja kweli hapa?
Sina shaka alinihakikisha kwamba atafika, lakini si uniambia kwamba alikuwa na ku pressurize yeye mwenyewe, sio?
Ndio, lakini sasa
Nadhani tusipotezeane muda. Naomba nipatie hizo nyaraka niweze kusaini so that kila mtu awe free na mambo yake.
Okay.
Kuna kingine?
Hapana, labda kwako.
Mimi nahisi nimeshamaliza. Labda nikutakia tu maisha mema na muda wote ukija kujisikia kumwona mwanao unakaribishwa sana. Have a good life. Bye.
Wanangu, maswali majibu yenu haya hapa. Huyu ni Auntie Jenny, ni msaidizi wetu wa kazi hapa nyumbani.
Shikamoo anti.
Marahaba, mjambo watoto wazuri.
Hatujambo.
Habi yuko wapi?
Ulipotoka naye akatoka, kwa hiyo nikajua mmeongozana. Na simu zake ameacha chaji, amesema kwamba hahitaji usumbufu.
Hahitaji usumbufu.
Subiri nini? Si mwende mkabadilishe nguo? Yaani ukiwaendekeza hawa watoto wanataka kusikiliza kila kitu.
Unajua watoto huwa wanapenda kujifunza.
Ah, kujifunza gani wewe unataka kusikiliza maneno ya watu wazima? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Happy hajakwambia ni wapi anapoelekea?
Hapana kakaangu. Na hatujazoeana hivyo kiasi kwamba ananiambia anapoelekea zaidi ya kusema ana kazi aenda kuifanya na simu anaacha chaji kwa sababu hahitaji usumbufu wowote.
Kwa hiyo chakula chochote hapa kipo tayari ama mjapata nafasi ya kuelekezana?
Hapana, na ndio maana nimekaa hapa tu na siwezi kuingia kuangalia chochote kwa sababu kila nyumba ina masharti yake. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri utaratibu na maelekezo.
Okay, sikia. Twende jikoni nikakuelekeze kitu gani cha kufanya, maanake huu ni muda wa chakula, watoto wale ili waingie katika section ya kujisomea. Nifuate.
Aha. Karibu sana.
Yeah.
Bwana Gerard, eh?
Yes, Mr. Chande.
Yes. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Sijui wakupe vinywaji kidogo?
Hapana, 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 hapana. Unajua paka sasa sisi tayari tushakula supu.
Ah.
Ona vijiti hivi.
Sawa sawa.
Naam.
Karibu sana bwana Gerard, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Unajua kiongozi, nilipoiona simu yako tu nikashughulisha mambo yangu yote yakasimama hapo hapo nikakimbia mbio kuja kukusikiliza bosi wangu.
Mm. Ndio. Sawa sawa. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Una uhakika uhitaji chochote?
Ah, sitaki chochote bwana, sitaki chochote. Mimi nakula nyama, sili utumbo mimi.
Ah, okay. Sasa bwana, nimekuita hapa, nina jambo langu kubwa kidogo eh?
Naam.
Japokuwa kwako inawezekana likawa dogo. Ndio, mimi nina nyumba yangu.
Naam.
Na nataka kuiuza. Yes. By the way, nimesikia sifa zako, nimesikia sifa zako. Wewe ni dalali mkubwa sana, nimezisikia. Sasa nahitaji mteja ambaye hatokuwa na magumashi magumashi. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba ishu hii ni ya haraka zaidi. Ndio maana hata umeona wewe mwenyewe nimekuita kwa haraka. Sasa sijui utaweza kunisaidia?
Mr. Chande, alokuelekeza kwangu hajakosea Mr. Chande.
Wacha bwana.
Hajakosea kabisa nakwambia. Mimi ni professional. Dalali professional mkubwa sana tena wa kimataifa. Dasamwi, hakuna mtu asionijua mimi Mr.
Ndio.
Gerard.
Wacha bwana.
Hakuna. Mimi ni mtu mmoja mwaminifu, ni mtu mmoja safi. Ndio maana ukaelekezwa kwangu.
Ndio.
Sasa kwa hii issue yako ya nyumba hii, hii issue yako ya nyumba hii, nipe wiki moja tumeshamaliza.
Okay. Mm. Mm. Unasema
Nipe 1 week nishamaliza.
wiki moja?
Wiki moja tu.
Kwa hiyo nisihangaike kabisa.
Uhangaike uende wapi tena? Uende wapi tena Mr. Chande? Uende wapi? Hilo jambo nimekuambia niachie mimi, tulia. Tulia kama ulivyoniachia niachie mimi hilo jambo. Uone. Hiyo nakwambia wiki moja mambo yote yako safi. Alafu kipindi ninachokuja ndugu yangu kule nikakuona hapa nikajua Molinga bwana.
Ndio. Mlinga.
Molinga yule wa Yanga yule. Sasa nikashangaa, huyu Molinga wa Yanga vipi bwana anakunywa maji na ndimu? Nikajua anapunguza mwili ili awe mwepesi uwanjani. Si unajua yule jiwe.
Wewe una maneno sana.
Yule jiwe. Unajua ndugu yangu, wewe jinsi ulivyo umefanana kabisa na Molinga.
Ndio. Mm. Ndio. Eh.
Asikwambie mtu.
Huyu wa Yanga.
Anakuambia, huyo wa Yanga, wazazi wako wamekosea kuita wewe Chande.
Eh.
Wewe inabidi uitwe Molinga.
Bwana una maneno. Bwana basi nakutegemea ndugu yangu.
Ba, shukrani sana.
Usiniangushe kwenye hilo bwana.
Ah, Molinga, mimi nakujua.
Eh.
Molinga.
Haya bwana.